Kati ya Instagram, Facebook na TikTok, ipi ni njia bora ya kuitumia ili iniletee faida kwenye biashara nayoifanya?
Swali zuri sana. Kwenye mitandao ya kijamii hii, kuna mitandao ya kijamii kama mitano hivi. Lakini hii mitandao ya kijamii unaitumia kutokana na malengo yako husika.
Okay.
Kwa mfano, kama wewe unataka kutengeneza pesa na mfanyabiashara, unatakiwa tu ujue kwamba Instagram ndo sehemu ambayo ni rahisi wewe kutengeneza personal brand.
Oh, Instagram.
Yes, na kuna wateja wa uhakika wetu, watu wenye hela kwa Tanzania.
Ndio.
Alafu TikTok ni sehemu ya kwenda viral.
Okay.
Yaani ukitaka kwenda viral kwa urahisi ni TikTok.
Okay.
Yeah.
Okay.
Alafu Facebook ni sehemu ya kutengeneza territory. Unajua Facebook wako malegend wengi. Yaani kama unataka kukutana na mtu wako umemzaa naye darasa la saba, yuko Facebook. Facebook utamkuta. Form 4, usijui ulisomaga mkoa gani huko, unamkuta Facebook.
Utamkuta tu.
So, Facebook ni sehemu ya kutengeneza territory.
Territory, okay.
Kujihakikishia kwamba ninavyomaanisha mimi ni nini, mimi ndo huyu. Kwa hiyo ukiweza kudominate Facebook ni kwamba hadi watu walioko mkoani, vijijini, wapi wako wanakupata. Yes. Alafu YouTube ni sehemu ya kutengeneza hela. Yes. Tengeneza maudhui yako, tengeneza subscription yako. Uzuri kufikisha tu 1000.
Yeah.
Yeah. Alafu ukapata na watch time ya kutosha, unaanza kutengeneza hela.
Yeah.
Kwa hiyo kule ni sehemu ambako unaweza kutengeneza hela kwa kulipwa kabisa sana, mtandao kulipe direct. Yes.
Yeah.
Hii mitandao mingine yote haikulipi ila except YouTube. Sasa hii mingine haikulipi mtandao, ila unapata pesa nyingi kuliko hata YouTube kwa sababu unakutana na wateja wako kirahisi.
Okay.
Yeah. Usije ukaingia kwamba naingia mtandaoni sasa naanza kutengeneza hela, ukasema ngoja niingie huku kwamba mitandao itakulipa. Hapana. YouTube itakulipa lakini it take time kidogo. It take time, alafu pia haiwezi kukulipa hela nyingi kama client wako anayetaka anakulipa.
Okay.
Unless uwe na subscription wengi sana ambayo it take time. Lakini huku kwingine wewe ni tengeneza personal brand. Personal brand na kulipa hela nyingi, rafiki yangu.
Okay.
Hela nyingi sana. Mimi nilikuwa sijawahi kushika milioni 1 yangu binafsi ambayo sijali na mtu wala simpi mtu toka nimeanza chekechea mpaka chuo kikuu. Hata nilivyoanza kufanya kazi, maana nilikuwa silipi milioni. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuingiziwa milioni ya kwangu peke yangu kwenye hiyo kazi nilikuwa nafanya.
Yeah. Yeah.
So what happened baada ya kuingia kwenye Insta, social media, rafiki yangu, milioni yangu ya kwanza kuishika ambayo sigawi na mtu haikuwa moja wala haikuwa mbili wala haikuwa tatu.
Wow.
Yeah. That is power of social media.
Social media.
Yeah, kwa hiyo tunamjibu na yule kijana alikuwa anauliza tunaweza kutengeneza hela?
Yeah. Yeah.
Unatengeneza. Mimi maisha yangu yamebadilika baada ya kutumia social media.
Yamekaa kwa.